Kati ya yai na kuku yapi ndo naanza kuja yani?
Ni yai.
Liai.
Yeah.
Mbona tunasikia kuku ndo inatoa liai?
Ah, hapana.
Hey.
Yai ndio inatoka.
Inatoka wapi?
Kukuku. Kwani haujui?
Sasa sawa, kati ya kuku na liai sasa yapi inaanza?
Yai inatoka kukuku. Ah, kuku ndio inaanza.
Tunasikia kuku inatoka mliai. Hivi wewe ni Mrundi kweli?
Mimi nachangwa.
Nachangwa.
Yeah.
Lakini namba za simu tunaweza kuzungumza kwa Kirundi.
Namba za simu?
Yeah.
Hapo ndio shida sasa hapo. Hapo ndio shida.
Kwa kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kwa Kirundi? Kwa kizungumza kwanza kwa Kiswahili.
Kukiongea au kuzungumza?
Yeah, kukiongea.
Umui. Eh?
Nini?
Umui.
Umui ndo nini?
Eh?
Umui.
Umui kama ni kitika.
Tunaona unauzisha sabuni mzee. Kuna watu wengi sana wanadharau kazi. Wewe unaichukuliaje?
Ile sabuni hapo disi Ngagara.
Kwa hiyo na sabuni moja unauzisha ngapi?
Moja naiujia sabuni moja 500.
500.
Mm.
Na saizi umeshauzisha sabuni ngapi?
Mm?
Wagurisha sabuni zingapi huko?
Ubu zose zaheze ngaho. Ndahejeje.
Muta. Wewe kabisa ni sawa. None ni hivi kirere.
Amavuta y'imise.
Amavuta y'imise.
Mm.
Ah.
Mm.
Wanaipigisha mchakula.
Aya avura imba zo mu mushatsi. Akagira korosha n'umushatsi.
Aha. Yes, ai mambo vipi, ni Mr. T Tambwe tena kwenye kipindi chako cha kitaa. Siku ya leo nimeangukia maeneo ya Bukirasazi. Nimekuja kuchonga na wanangu kizazi sana. Tuweze kupiga story. Na right now ni naye mmoja hivi amevaa ma headphone. Mzee vipi?
Safi kaka.
Fresh.
Safi kabisa.
Unajua siku nyingi sana sikuoni.
Long time kabisa, hata mimi pia.
Yaani nilikuwa nakutafuta kwenye simu tupige zetu kitaa lakini haonekani.
Ya nipo sasa hapo.
Sio fresh yani.
Nipo.
Swali la kizushi. Kati ya yai na kuku yapi ndo naanza kuja yani?
Ni yai.
Liai.
Yeah.
Mbona tunasikia kuku ndo inatoa liai?
Ah, hapana. Yai ndio inatoka.
Inatoka wapi?
Kukuku. Kwani haujui?
Sasa sawa, kati ya kuku na liai sasa yapi inaanza?
Yai inatoka kukuku. Ah, kuku ndio inaanza.
Tunasikia kuku inatoka mliai. Tuambie kweli.
Ya ndio.
Nini inaanza sasa?
Kuku na liai.
Yapi inaanza?
Liai unaanza.
Sasa mbona tunasikia liai inatoka mkuku?
Unanichanganya.
Sijachanganya. Swali silipo wazi.
Unanichanganya sana. Unanichanganya. Ni yai.
Liai ndio inaanza.
Eh.
Basi kwamba liai ndio tutaona kwenye comment basi waweze kutuambia ukweli kwamba kitu gani kinaanza mbele ya wenzake. Lakini labda mimi nafikiria ni kuku.
Ya ndio hivyo hivyo.
Ni kuku.
Ndio.
Asante sana. Hebu naye jitambulishe kwa jina itakuwa vizuri sana. Alafu kwa unaona mikate nini? Mikate ipo sawa.
Ya ni mkate mzuri sana. Ya.
Mzee hata mmoja mzee.
Usijali.
Leo sinipo kitaani.
Tukimaliza.
Tukimaliza.
Ya.
Basi poa sana. Bana, nashukuru sana kwanza kwa kunipa muda siku ya leo. Unajua nimekupata ni vizuri sana. Labda vizuri unaweza kujitambulisha, unafanya nini, wewe ni nani? Alafu unajua sijawahi kukutana na mwanamitindo wa mavazi wa kiume, unajua hivyo. Lakini jitambulishe.
Ya, kwa majina naitwa Dani Hakizimana. Kwa wengi zaidi ambao wananijua wananiita mwenye mvuto.
Mwenye mvuto.
Ya. Ndio, yani hiyo ni jina langu ambalo napenda sana kuniita.
Unajishughulisha na nini?
Mimi ni mwigizaji na pia ni fundi garage.
Fundi garage.
Ndio.
Yaani gari likiharibika, gari letu la Indundi likiharibika na kuja kwako,
Na mimi nakuja kabisa na chapa kazi natengeneza kama kawa.
mambo yanakuwa poa.
Safi kabisa.
Na kwa nini unapenda uigizaji?
Sababu ni nani yangu ambayo nimependa, sababu nimezaliwa wanavipenda.
Yeah. Bana, leo tupo maeneo ya Bukirasazi, alafu na Bukirasazi ni sehemu ambapo kuna kahewa kazuri sana. Yaani unaweza ukakaa na ukafikiria kama uko beach vile. Hebu niambie maeneo unayochukuliaje?
Maeneo ya Bukirasazi ni maeneo mazuri sana sababu kuna mashamba mingi, ndio maana uko samahani.
Kwa kahewa.
Samahani sana una ninashinda kusema.
Kahewa yani.
Kahewa yani.
Mzuri sana.
Yeah.
Na vipi umeona ni ina utofauti gani na sehemu zingine?
Sehemu zingine za hapa na Bukirasazi, hii ni sehemu ambayo ni nzuri sana, huwa kila mtu anapenda aje kujenga kwa sababu kuna hewa mzuri sana.
Kila mtu anatamani labda aje.
Yeah.
Aha. Ya, basi kama hatujaenda kwa mbali, labda tuweze kuzungumza mawili matatu, kwa sababu unajua mimi napenda kukutana na vijana ambao wana talent kubwa za maendeleo. Labda nikichukulia kwa fundi garage, kitu gani ambacho kilisababisha wewe ujihusishe na hilo swala?
Vizuri sana kwa swali lako. Sababu ufundi garage ni mambo ambayo nimesomea, nimeweza kusoma, ngabani niende sana mimi nitumike vyangu. Yeah.
Na unatumikia maeneo gani? Kwa sababu tunajua kuna sehemu moja ambapo hiyo kazi inakubalika sana kuliko mitaa mingine.
Kila mtu nadhani hao anapafahamu. Ni maeneo ya Buyenzi. Yeah.
Kwa nini mnakimbilia Buyenzi?
Sababu ndio kule ambapo kila mtu akikuja yani wanapaita Dubai, kila mtu anapaita Dubai. Sababu ni yani ile ni soko ya biashara.
Yaani kila mtoto anaenda Dubai.
Yeah.
Kabisa. Na haswa ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika ufundi garage?
Ni nyingi sana. Nyingi sana sana sana, sana si wafundi. Huwa tunapita mambo mengi sana. Mambo ya kusingiziwa, tunaiba, vitu vingi tu sana. Yeah.
Na ikishachukua labda kwa swala la kusema kwamba mnazingishiwa, kwa hiyo unalipokeleaje itokee hadi mtu anafungwa?
Sababu nalipokea vizuri sababu mimi ni fundi, lazima nilichukulie ambacho wananiambia. Mimi ni fundi. Yeah.
Na imeshagawahi kutokea mtu akakuletea gari lake alafu kamtengenezea, alafu huyo mtu baada ya wewe kumtengenezea akakunyima pesa na akaleta sababu zingine?
Haijawahi kutokea. Haijawahi kabisa kutokea hilo. Ila kuna wakati niwahi kutumika, ila kazi ambayo nitumika ilikuja ngumu sana kwangu, ilibidi nisogeze kwa wengine na mambo kaishia hapo.
Ni kitu gani unachokipenda ukiwa kwenye garage? Ukifanya ukiwa garage.
Nilikuwa garage kuifanya mimi.
Kitu unachokipenda.
Napenda amani.
Yaani amani anaishi pale au ni kitu?
Yeah.
Nimeuliza hivi, kitu gani ambacho unachokipenda ukifanya labda ukiwa garage?
Kipenda mimi. Napenda sana kuwashauri watu sana. Nilikuwa nao kwenye maskani. Napenda sana niwe nao karibu. Shauri vitu vingi kwa sababu sisi ni vijana.
Kuwashauria.
Ya ndio.
Kama lipi ambalo unaweza kuwashauria watu ambao wanaokufuatilia sasa hivi?
Nashauri kutokana na maisha ya kisasa. Sana sana vijana huwa tunaharakika sana kupenda maisha ya mbali, ya karibu yani. Nilikuwa naomba wenzangu ambao wako wanifuata kwenye hii channel Indundi TV.
Indundi TV. Yeah.
Napenda sana wawe na future ya kutafuta. Hapana kuwa unaikaa chini. Tafuta ili upate. Sababu ndio maandiko yanavyosema.
Yeah.
Tumikeni mtapewa. Tafuteni mtapata. Yeah.
Alafu swala la mapenzi limechukua kiasi gani kwako?
Ah, bro, mimi nipo single.
Wanaume single hawagi mzee.
Yeah, nipo single boy.
Tusidanganyani tu.
Nipo single boy.
Kwa hiyo unawashauri nini wanawake ambao wanakusikiliza ambao nao ni masingo?
Swali lako ngumu.
Ngumu vipi? Wewe umesema upo single.
Yeah, nipo single.
Kuna wanawake labda ambao wanafuatilia kipindi chako nao wako single, unawaambia nini?
Nawaambia tu waendelee hivyo kama mimi. Sababu kwenye mapenzi kuna vitu vingi sana.
Kwani au mnataka kufungua association ya Wamasera na Wapadiri?
Hapana, hapana kabisa.
Aha.
Nilipitia vitu vingi sana kwenye mapenzi. Ndio maana nimesema nipo single.
Aha.
Sitaki tena yanifate sababu nitaumia.
Inamaanisha kwamba katika swala lako la mapenzi wewe umeumia sana. Ni mwanamke yupi ambaye aliyekuumiza?
Nimeumia sana. Ah. Baadhi ya watatu bro.
Watatu. Yaani wa kwanza alikuumiza ukarudi tena.
Watatu kabisa. Kaumia kama niache. Kama sasa niache kabisa.
Ukawa pili tena ukarudi wa watatu.
Ndio.
Kwa nani aliyekuumiza zaidi kuliko wote?
Huo wa pili.
Wa pili.
Yeah.
Alikuumiza vipi? Tubie siri.
Bro. Hiyo ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu.
As no, unajua maisha ya kawaida tunajifunza kupitia wengine.
Hiyo ni siri yangu. Hiyo ni siri yangu.
Labda waweze kujifunza kupitia wewe.
Ni siri yangu sana, eh?
Aha. Sasa ni kitu gani basi unachowashauri wale ambao wadada uliwaambia wabaki kuwa single? Kitu gani unawashauri sasa wao ili wasababu, yani iwe sababu ya wao kubaki kuwa single?
Kitu ambacho nachowashauri wadada ambao wako single kama mimi ni kubaki kwanza wajiamini kama eo ni wanawake. Ndio, wajiamini kama mimi ni mwanamke na nitapendwa. Ah. Ile swali lako sasa.
Basi swali langu ngumu.
Nitalijibu lakini.
Basi sawa, jibu vizuri sana. Unajua kila kuwa mtu kuwa single haimaanishi kwamba mtu ameumizwa. Kuwa single inaweza katokea tu haupo kwenye mapenzi, aidha kuwa single inaweza katokea mtu tu hataki mapenzi lakini hajaumizwa na mtu yeyote.
Yeah.
Sawa? Lakini sasa wewe umeumizwa. Kwa hiyo wadada ambao wanakusikiliza ili wabaki kuwa single unawashauria nini? Au unawaambia nini?
Nawaambia wa baki gisi walivyo. Na kama mimi ninavyowashauri hawapo wapo single, Ni kubaki tu.
Yeah. Alafu samahani, unajua tupo kitaani nini, gari sometimes zinapita nini, lazima tukubaliane na kila hali ya.
Yeah. Ndio maeneo yetu haya. Lazima tukubaliane na kila hali. Yeah.
Basi tukisubiri gari ipite, labda nikuulize swali lingine.
Ah, ina tatizo. Niulize.
Ya. Aha, basi tukirudi tena labda katika mazungumzo yetu, tukiachana na hilo swali tulitupilie mbali kidogo, turudi kwa nyingine.
Ndio.
Mimi ni mzee wa kupenda maswali ya kizushi sana. Na hivi wewe ni Mrundi kweli?
Ya, uliza. Mimi nachangwa.
Nachangwa.
Yeah.
Lakini namba za simu tunaweza kuzungumza kwa Kirundi.
Namba za simu?
Yeah.
Hapo ndio shida sasa hapo. Hapo ndio shida.
Kwa kitu gani ambacho unaweza kuzungumza kwa Kirundi? Kwa kizungumza kwanza kwa Kiswahili.
Kukiongea au kuzungumza?
Yeah, kukiongea.
Umui.
Nini?
Umui.
Umui ndo nini? Umui.
Umui kama ni kitika.
Sasa kitano alikwambia.
Kitika msikiti.
Yaani kuna mtu alikwambia.
Ah.
Wewe utasema ni ulisema umui ni msikiti.
Na vitu vinafanana. Ah, nikitika.
Tunda la pili.
La pili mkono waita kama isuka.
Eh?
Isuka.
Wanaitaje?
Isuka.
Iseme kwanza kwa Kiswahili.
Njo jembe yani wanasema, yeah.
Jembe. Wanaitaje?
Isuka pome Mkirundi.
Akisha pome inaitwaje?
Ipome. Ndio naita kila mtu hata kama ukiuliza mtu ni pome.
Basi mzee, mimi nashukuru sana.
Yeah.
Hebu wanasema kitani kuna mambo. Ni mambo gani?
Mambo yapa mtaani, kitaani.
Tani ya. Wanasema kuna mambo mengi sana. Vijana wanavurugu sijui nini, wamama wanavurugu. Kitu gani ambacho wewe unakikubali sana ambacho kipo mtaani kinavurugana?
Waki kinavugara sana. Huwa mara mingi mara mingi mimi huwa napenda kuwa sana kazini, narudi zangu usiku, huwa mara mingi huwa na nafuatilia sifari sana mambo wao wanasema.
Nawafuatilia. Lakini wewe ni mkubwa sasa, na mtu mkubwa ni mtoto mdogo aliyekuwa uliyaona ona kipindi cha zamani zamani vile.
Hapa kitaani kulikuwa kuna wizi. Wizi mwingi sana. Lakini vinaona vinapunguka punguka, imeisha kabisa.
Imeisha kabisa.
Yeah.
Ya, basi nashukuru sana. Umeonaje leo Indundi TV kuanguka kitaani cha Bukirasazi?
Kwa hiyo nimechukulia poa sababu ni surprise.
Ya.
Sikuwa nategemea.
Kabisa.
Tunaona vari, sikuwa nategemea.
Wanasamani kwanza kwa kuja hivyo bana.
Sikuwa nategemea kabisa.
Bana, unaweza ukaniruhusu hapa niendelee hata naweza kumsalimia mzee pale tukaongea naye nini.
Ah, haina tatizo. Sababu ni
Salama mzee. Tunaweza kuongea kidogo mzee. Sasa nizungumze na mzee hapa anatengeneza sabuni, anaweza akamwambia umuhimu wa sabuni. Mambo vipi mzee? Salama.
Ni sawa.
Uko sawa?
Jambo
Urashobora kuvuga mu Kirundi na kibazo mtaa. Ariko je ndashobora kukubaza mu Kiswahili. Urumva Igiswahili? Sawa sawa mzee bana. Tunaona unauzisha sabuni mzee. Kuna watu wengi sana wanadharau kazi. Wewe unaichukuliaje?
Ile sabuni hapo disi Ngagara.
Aha, ndoko unatumikia. Hari abantu benshi bashobora kuraba uriko uradandaza isabune acavuga ya reka ivyo akosa kazi, akosa kazi. Wewe none ikintu wewe ubabwiye ni iki rero?
Ikintu ndababwiye n'akazi kameze neza kuko karantunze, karantungeye n'umuryango wanje.
Kabisa.
Kameze neza cyane.
Kwa hiyo na sabuni moja unauzisha ngapi?
Moja naiujia sabuni moja 500.
500. Na saizi umeshauzisha sabuni ngapi? Wagurishije sabuni zingahe ubu?
Ubu zose zaheze ngaho. Ndahejeje.
Muta. We kabisa ni sawa. None ni ibi kirero ibi.
Amavuta y'imise.
Amafuta y'imise. Ah, wanaipigisha mchakula.
Aya avura imba zo mu mushatsi. Akagira korosha n'umushatsi.
Aha. None babwiye iki abakobwa bafise amayimba sinzi?
Yuko boca bijukira kugura ano mavuta hamwe izo mba zisha zigenda. Ko aya mavuta y'imise aravura imba akagira n'intuze korosha irabura. Ano mavuta meza cyane niyo akoze no mu izi sabune.
Aha. Sawa sawa, none nimba umuntu arazikeneye ashobora kuzironka gute?
Akeneye isabune canke aya mavuta?
Na yose byose byose.
Ndafise inomero ca ndakubwira inomero ziwanje.
Vuga nimero ziwawe ni vyiza.
Je ni 69 69 39 88.
None ukorera he rero?
Je nkorera mu Ngagara muri 10.
Sawa basi akazina kawe byo bavyiza.
Je nitwa Terasi Twagira Amahoro.
Terasi twagira amahoro. Ah, vraiment merci. Merci kuduha umwanya kubera twavuganye byinshi kubereka ibintu byawe. Hari umunsi tuzogutelefona tuze kukura mu nsaka kandi ubitubwire neza, ubisobanure neza imbere y'abandi kubera bakumve neza, sivyo?
None nanje nayifise akabazo nashaka kubabaza rero. Niko namaze no kubabona hariya mu Buterere.
None kandi mugenda muravugisha abantu nk'uku nyene. None ni kukubera iki rero canke ni ibiki?
Aha, kabisa. Okay, hii ni bisanzwe ni interview urazi turiko mu Kirundi no mu Giswahili turabikora byose, urumva, turarondera abantu bafise amatara, nimba ufise tara yo kugora isabuni, turakurondera, turavugana kubera wigishe abandi bajene bamenye yuko bashobora kugendesa ubuzima.
Mu Kirundi.
Urabibona wenyewe.
Ni sawa, ni sawa, murakoze.
None wowe uvuge ijambo rimwe basi mu kiganiro ciwacu.
Ico kiganiro ndabona ni ikiganiro ciza cane, nagishimye.
Kabisa.
Hanyuma rero nanje munkeneye nzo nabo bandi muzozana ndabigishe gucuruza amasabune, nta ngorane n'imwe.
Kabisa. Kabisa.
Amasabune ameze neza, ni sawa.
Sawa sawa. Murakoze vraiment, kandi turashima.
Namwebwe mugire umunsi mwiza.
Sawa sawa. Wavuze akazina?
Terasi twagira amahoro.
Sawa sawa. Eh bana, huyo ni Terase Twagira Mahoro, ni mmoja kati ya wachuuzi wa sabuni, anakuambia kwamba ana mafuta pia yanayosababisha imba kutoka kichwani na nywele kugeuka nyeusi. Eh bana, tunashukuru sana. Hapa ni maeneo ya Bukirasazi, umeona vijana wanajishughulisha na kazi. Ni Mr. T Tambo tena kwenye kipindi cha Kitaa, nyuma kamera naye mkali wangu Mr. King Amini, na usikose kusubscribe channel yetu ya Indundi TV, pana kuja alama ya kengele ili kupata vipindi vya Umuderi pamoja na Ladiva Football pamoja na Mr. Bosingwa na Music pamoja na Mr. Alan The Real. Basi asante sana.